Pendo, habari yako?
Nzuri sana, habari kabisa.
Uko vizuri? Unajua pale ulingoni na kuonaga na zile nguo zako, kumbe unapigaga vyuti na wewe. Kumbe unapiga vyuti kabisa.
Mungu, na slippers. Umeona suti yangu ilivyopendeza?
Michezo zaidi.
Slippers hiyo hiyo, suti. Nimependeza. Niko ndani ya joo nyeusi.
Okay. Muay Thai kwa mara ya kwanza na kwenda kuonekana ndani ya TV3 na kwa mara ya kwanza naenda kuoneshwa Tanzania. Bila shaka haijawahi kuonekana mahali popote. Kama mwamuzi bila shaka uko excited kuamua pambano hili, lakini pia itakuwa ni excited kwa waamuzi wengine. Nini rai yako kuelekea siku hii ya pambano?
Kwanza kwa waamuzi ambao watakayepata nafasi kuchezesha mechi hizi, mimi nasema wajiandae kwa sababu siku hiyo kuna mechi zaidi, kuna ladha zaidi ya tatu. Kuna boxing, kickboxing, Muay Thai na full Muay Thai. Tukisema kickboxing ni mchezo ambao unatumia ngumi, tukisema boxing ni mchezo ambao unatumia ngumi peke yake na una sheria zake. Tukisema kickboxing ni mchezo ambao unatumia ngumi, kifuti na miguu ambaye ni mateke kwa Kiswahili. Ambaye tukisema full Muay Thai ni mchezo ambao unatumia elbow ambaye ni kiwiko, inatumia knee ambaye ni kifuti na kicks ambaye ni miguu mateke. Kwa hiyo kuna ladha tofauti tofauti na kuna sheria tofauti tofauti. Kwa hiyo marefa watakapata nafasi siku hiyo wawe makini, wajue kabisa mimi na jaji labda mechi nisije nikakosea. Labda mimi na referee mechi nisije nikakosea.
Mabondia wote ambao ni bado naweza kusema ni wachanga, hawajajulikana hivyo. Hili linakwenda kuwa pambano lao kubwa na kwenda kuonyesha uwezo wao. Unawaambia nini kuelekea siku hii ya pambano na kuzingatia zile sheria za ulingo?
Kwanza mabondia walipata nafasi kwanza wajivunie kwa kupata nafasi hii, ni nafasi kubwa sana kwa nchi na kwa mabondia tu. Wasibweteke wakasema mimi nitaenda kumpiga fulani knockout. Knockout inaweza kukutokea na inaweza kumtokea mpinzani wako. Wajiandae tu vizuri na wakubali kwa matokeo ambayo yatakayotokea siku hiyo.
Umejiandaa vizuri?
Kama nitapata nafasi ya kuchezesha hivi mimi niko vizuri muda wote. Kama nitapata nafasi ya kwenda kuchezesha WBF mimi niko tayari muda wote.
Natamani kukuona ukichezesha Muay Thai.
Inshallah heri. Kwa sababu huko ndo nilikozaliwa na huko ndo nilikopatia ubingwa.
Tukutane.
Nikipata nafasi hapa nitafanya. Nikipata Nimepata wa kickbox.
Umepata ubingwa Muay Thai? Okay.
Wa kickbox, World Kickbox Network.
Tukutane tarehe 29.
Inshallah heri.